Na tukisalia kwenye masuala ya elimu ni kuwa serikali imetoa ardhi zaidi kwa ajili ya upanuzi wa shule ya msingi ya Mwiki katika eneo bunge la Kasarani. Katibu katika wizara ya Kawi Joseph Njoroge amesema stakabadhi zote zitakazohitajika kuipa shule hiyo ardhi yenye ukubwa wa ekari 9 ziko tayari.
The teacher is coming to speak to us, to talk to us. You are already back. We have no problem with you.
All these children here, 3,556, and we have gone to some of the classes, and they are all wearing masks. So it is amazing that even in a situation where we have so many children, there is that compliance to COVID. So that is the main purpose of this team, and we will continue with this monitoring and fact-finding up to the end of this week. There is need for expansion. There is identified space. We have already seen it. We were there up and we were seeing, and we are going to take it with the appropriate authorities to make sure that the school need is addressed.
Hii shule iko na watu 3,500 na ni shule ambayo ina msongamano mkubwa sana, lakini kuna mashamba ambayo yamesha yachukuliwa ya watu binafsi yaweze kununuliwa ili shule hii iweze kupanuliwa, lakini kwa sababu ardhi ambayo ni ya umma imeweza kunyakuliwa. Kuna shule nyingine ndogo pale ya Manguo ambayo tulianzisha juzi, na tungelipenda sana kwamba serikali ingilie maneno kama haya tu baada ya hii ziara, ili shule hii iweze kuhamishwa na kuongezwa.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko tu kifupi, nikirudi itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa.